Kupanda mlima Everest ambao ndio mlima mrefu zaidi duniani. Mwende alikaribishwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na familia na marafiki baada ya kuwa nje ya nchi kwa zaidi ya siku 40. Faith alieleza sababu zake za kuupanda mlima Everest pamoja na changamoto alizokumbana nazo. Faith ananuia kuboresha tabia nchi humu nchini.
My journey to Everest still had also some challenges. It's not that it was very smooth. So like the Khumbu cough, that was an outbreak that came and affected almost everyone at the base camp and also affected me. My cause was to raise awareness on climate change, mental health, and peace.
When she said she wants to go out, not in Kenya, and when she did that, we were not happy. We thought she would get lost. And little did we know, God had something for her. She managed to go out to Everest.
She has come back to tell the story of climate change, up and cross and candidly, because she has been up there and she has seen the effects of climate change.